Miujiza yote unaiona anayefanya Odero ni mimi, nguvu zangu ni miujiza yangu, ambaye nguvu za giza niliyompatia yeye, ile nguvu nikampatia, ambaye ni nguvu ya giza unayemuona Odero anayetumia.
Pastor Ezekiel Odero na waganga, vita yake inaenda kuwa mbichi kwa namna ambavyo wanafahamiana na kwa namna ambavyo wanajuana. Huyu ni mganga ambaye yupo kwenye madhabahu haya, lakini pia Pastor Ezekiel yupo kwenye madhabahu ya New Life Church. Sasa kuna vingi ambavyo mganga huyu anaenda kuzungumza kwa sababu wanafahamiana, lakini pia wamekuwa wakishirikiana kwenye vitu vingi, huyu kama mganga na yule kama pasta ama mchungaji. Kuna vingi ambavyo unaenda kujifunza, lakini pia siri nzito dhidi ya Pastor Ezekiel Odero unaenda kuifahamu kwa namna moja ama nyingine. La muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia hakikisha unasikiliza kwa makini uchafu na mazito ambayo Pastor Ezekiel Odero anayamiliki na kuyaendesha na kufanya aonekane vile ambavyo anaonekana sasa hivi. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtaalamu, pole na majukumu.
Asante. Habari yako kijana?
Nzuri, pole na kazi zaidi.
Asante. Kwema?
Kwema sana. Napenda nifahamu tangu awali namna ambavyo ulifahamiana na Pastor Ezekiel Odero, lakini pia namna ambavyo mlifanya kazi, lakini mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea?
Odero mimi namfahamu toka kipindi yeye alipokuwa mtoto, kwa sababu mimi ni mganga ambaye mkuu Katitu, ila yeye kwenye kuwa zake yeye mwenzangu alikuwepo ni mtu ambaye mchungaji. Basi tukaendelea hivyo, mimi nikawa mganga ambaye mganga mkubwa anasaidia watu, ambaye mganga wa mizimu ya kina bibi. Pascal akaendelea kuhutubia madhabahuni. Basi akaamua akaja kwangu kwa mganga Katitu kwamba kuniomba nimpandishie pawa, nimpe pawa, ambaye nimpe pawa hiyo kwamba afanye kuhutubia kwenye madhabahu, awe na pawa kubwa, ambaye kukemea mapepo, yeye akinyosha mkono yale mapepo yatakuwa yanatoka, ila kwa kutumia pete ambayo pete ni ya kula makubaliano mimi na yeye, ambayo ni maagano yetu mimi na yeye, na ile pete ataivaa kwenye mkono wa kushoto, ambaye kwenye kidole cha kati. Basi akakubaliana na mimi ambaye kumpandisha hiyo pawa, nikampandisha ambaye Odero, na kweli ile pawa akawa anafanya kazi ambaye ni kubwa, dunia nzima inamfahamu kwamba Odero Pascal ni nani, ambaye ni mtu anayehutubia, ambaye maelfu ya watu, na kweli kazi akawa anaifanya vizuri. Lakini kuna kitu anachonitafuta
hapo hapo. Napenda tufahamu kidogo. Umesema ulimuongezea nguvu, kwa maana hiyo anatumia sasa hivi ile nguvu na miujiza yote anayoifanya kwamba anatumia nguvu kutoka kwako.
Yaani nguvu unayemuona anayetumia ambayo Odero ni mimi mganga Katitu ambaye niliyompatia, maana aliniomba sana na kunibembeleza kwamba mimi natakiwa niwe mtu mkubwa, na kwa sababu alikuwepo rafiki yangu, ile nguvu nikampatia, ambaye ni nguvu ya giza unayemuona Odero anayetumia. Yaani nguvu unayemuona anayetumia ambayo Odero ni mimi mganga Katitu ambaye niliyompatia, maana aliniomba sana na kunibembeleza kwamba mimi natakiwa niwe mtu mkubwa, na kwa sababu alikuwepo rafiki yangu, ile nguvu nikampatia, ambaye ni nguvu ya giza unayemuona Odero anayetumia imetoka kwangu mimi kwa mganga Katitu, na kweli ile nguvu inafanya kazi hadi leo unavyomuona pale Odero. Ila kwenye ndoto zangu ninavyolala, Odero kuna vitu anavyonitumia mimi na Odero inavyoonekana ananitafuta.
Okay, sawa. Maana yake napenda nifahamu, nguvu ulimpa muda mrefu sana. Hapa katikati mlikuwa mnaishije wewe na pasta?
Nguvu nilimpatia muda mrefu na kweli kazitumia, ila hapa katikati naona tulipofika mimi na yeye kidogo kama mambo hayaendi sawa mimi na yeye, yaani kama kuna ukubwa fulani anaouhitaji yeye ambao anataka kunizidi mimi, ambaye mganga wake niliyompatia upasta, kwamba ahutubie watu ambaye jina lake likue kupitia kwa nguvu zangu mimi za giza.
ila naona ananipinga.
Manake kiufupi, manake ile miujiza yote ambayo huwa anaifanya ni kwa sababu yako wewe, ndio unachotaka kumaanisha.
Ile miujiza yote unaiona anayefanya Odero ni mimi, nguvu zangu ni miujiza yangu ambaye nguvu za giza niliyompatia yeye. Lakini isingekuwa mimi usingemuona kwamba na miujiza kama anayofanya sasa hivi, ila yote miujiza ni nguvu za giza mimi ziliyotoka kwa mganga Katitu ambaye mganga mkubwa niliyompatia mimi. Na hadi unamuona anatamba, anahutubia kila sehemu, maelfu ya watu, kwa kila shida ya mtu anamsaidia, hata kiwa mtu mlemavu anamponya pale pale. Ni nguvu zangu mimi mganga Katitu.
Hivi umesema hivi anataka kuwa mkubwa zaidi yako. Nataka kufahamu anataka kuwa mkubwa kiuchawi, kiuganga, kimiujiza au kuwa mkubwa kwenye upande gani? Sababu mtu mwingine anaweza asielewe.
Yaani yeye nguvu zile nilizompatia anataka kwamba yeye awapatie watu, yani yeye awe kama mimi. Sasa kile kitu hakiwezekani, na ndio maana anaanza kunitafuta mimi, sio kiuzuri ila kiubaya. Na ndio maana unaona katikati hapa kuna vita Odero pamoja na mimi mganga wake mkubwa. Yaani kiukweli ananitafuta, ila mimi nataka nimpe onyo ili anielewe mimi ni nani, kwamba mimi ni mkubwa wake. Sasa onyo langu ninaompa mimi Odero au ninaotaka kumpa mimi Odero, mimi ni mtu mkubwa, halafu mimi ndio niliyompatia hizo nguvu za giza anazotamba nazo. Mimi kwangu hatoniweza, mimi ni mtu mkubwa na ni mtu mzito, na kama nilimpatia nguvu, uwezo wa kunishusha mimi hana, ila bali atapata matatizo makubwa sana.
Mganga mwenzenu Olonde alifariki, na baada ya kufariki Odero alifurahi sana. Kitu gani ambacho kilimpelekea mchungaji au nabii afurahi kifo cha mganga? Kwa wewe unavyofahamu, lakini pia kwa namna ambavyo mnajuana na Pastor Ezekiel Odero.
Yule Pascal mimi ndio mkubwa wake na mimi ndio kila kitu ambacho hadi yeye anakuwa mganga. Na ndio maana hii vita kufariki yule mganga mwenzangu, yeye alifurahi kwa sababu ana malumbano zaidi ya waganga na yeye ambaye pasta. Kwa hiyo hata yule kufariki, ila yeye kwake haijamuuma, ila alifurahi na anatamani nifariki tena mimi ili aendelee kufurahi, ili yeye azidishe ukubwa wake maradufu. Na ndio maana hadi kifo cha yule jamaa yeye alienjoy sana, lakini mimi nilihuzunika sana, ila yeye kwake alikuwa na furaha.
Sasa kwa tafsiri hiyo, maana yake nyie kwenye vikao vyenu vya kiganga, kabla haya yote malumbano hayajatokea, alikuwa anashiriki yeye kama mchungaji, anakuja kwenye vikao vyenu vya waganga labda?
Alikuwa anashiriki kwa sababu nilimpatia mimi nguvu na nilimpatia masharti ambayo masharti ni makubwa, kwamba yeye akitoka kwenye huduma zake za kuhudumia nyumbani kwake kulikuwepo na jeneza ambaye yeye hatolala kitandani, akitoka huko analala kwenye jeneza ili nguvu zipate kuwa maradufu kuongezeka kila siku. Kwa hiyo yule Pascal Odero alikuwa yeye halali kwenye kitanda, alikuwa analala kwenye jeneza. Kwa hiyo hata kwenye vikao vyetu vya waganga wakubwa mashariki, kaskazini, magharibi, alikuwepo anashiriki na sisi, lakini katikati yeye akawa hataki kushiriki kwenye vikao. Kila unavyomuita hivi yeye hataki, anajiona ni mkubwa, kashinda waganga wote hadi tuliompatia nguvu za giza kama mimi mganga Katitu. Na ndio hapo nilipoanza kugundua kwamba kuna vita kubwa ambayo ya Odero na mganga wake Katitu.
Sasa unahisi hii vita ambayo Odero anapenda ushindani, anataka nafasi kweli iwe kubwa, anataka na wewe ufariki ufe. Unahisi yeye anaamini sana shetani au anaamini huku ambako anaamini? Yaani anaamini sana nini kupitia hichi ambacho mnagombania?
Odero cha kwanza anavyojiangalia yeye anajiona ni mtu mkubwa sana, hakumbuki hata mimi nilipomsaidia. Kwa anajiona yeye ana nguvu kubwa, hata mganga hana nguvu ambayo aliyompandisha.
Hapo hapo. Kwa tafsiri hiyo nataka niambie Pastor ana waganga wengine zaidi yako?
Odero kinachompa kiburi kwamba ni ukubwa aliyokuwa nao, ndio maana mimi hawezi kunidhamini na hawezi kunijali, na ana kiburi sana na dharau kwamba hakumbuki alipotoka, ndio maana hata mimi aniheshimu, anataka kwamba kuniua.
Okay. Sawa sawa. Pastor amekuwa na misukule ndani kwake, ni kitu ambacho kama mganga Katitu hupendi kabisa mtu awe na misukule. Huu utaratibu wa misukule Odero ameutoa wapi mpaka anamiliki misukule ndani kwake?
Ile misukule unaiona pale kwa Odero, Odero maagano niliyokula naye kwamba kwenye huduma yako kuna watu ambaye unapowafanyia huduma wanadondoka. Mtu akidondoka inatakiwa umshike kwenye kitovu uanze kumpa neno au uanze kuhubiri. Ila Odero alichokosea yeye kwamba mtu akidondoka yeye anamshika kichwani, basi akimshika kichwani kakosea masharti yangu, na ndio ile mtu yule anakufa. Ndio unaona misukule inajaa ndani kwake, kwa sababu hana uwezo wa kumrudisha zaidi ya mganga Katitu. Kwa hiyo kuna kitu alichokikosea ambacho hatujakubaliana mimi na yeye.
Sasa kwa machache, Pastor Ezekiel amekuwa kuna muda anageuka nyoka. Ni kitu ambacho kinawashangaza wengi sana. Watu wakadai au huyu Odero ni shetani kabisa, huyu Odero ni nini, kwa nini ageuke nyoka? Napenda ufafanulie kidogo kama mtu ambaye umemsaidia yote hayo ambayo umemsaidia. Wakati ambao anageuka Pastor Ezekiel wakati ambao anageuka nyoka, ni nini kile huwa anakifanya? Yaani huwa anafanya hivyo ili kitokee kitu gani?
Mimi ni mganga Katitu ambaye ni mganga ambaye aliyoshindikana. Mimi kuna dawa nilimpatia, ile dawa ndio maana nikamwambia alale kwenye jeneza. Maana yake hawezi akalala usiku na mke wake, kwa sababu kuna asili fulani anabadilika, anakuwa kama nyoka kama unavyoongea. Zile ni dawa zilizotoka kwa mganga Katitu. Mimi niliyompatia, alafu kuna masaa ya kubadilika zile dawa niliyompatia mimi mganga Katitu. Kwa hiyo ndio maana wanamuona anabadilika, sio kwamba labda uwezo wake yeye, hapana. Yale ni makafara yangu na dawa zangu na kiapo tulichokula mimi na yeye, kuna masaa ndio anabadilika yeye.
Okay.
Na anabadilika kweli, ni nyoka kabisa. Ni nyoka, anakuwa ni nyoka kabisa Odero.
Kwa tafsiri hiyo, Odero miujiza anayoifanya ni ushirikina, ni uchawi, ni nguvu za kupitia kwa waganga kama nyie.
Odero nguvu anazotumia ni nguvu ya giza ambayo aliyoiomba kwangu mimi mganga Katitu, na ndio maana spidi yake ni kubwa sana, na hakuna mchungaji wowote au katekista wowote atakayemkuta au pasta kumfikia nguvu zake za Odero. Odero ana nguvu sana kubwa sana, ila zimetokana na mimi mganga Katitu. Mimi nikikupatia nguvu, labda uwe mchungaji, labda uwe pasta, unakuwa ni mtu mkubwa au nabii mkubwa ambaye alioshindikana, na miujiza anaifanya kweli kweli, na kwa kila mtu anamwamini kwa sababu kaniomba mimi. Kwa hiyo nguvu zangu mimi ni kubwa sana mno, ndio nilizompatia Odero kwamba aifanye hiyo kazi aliyoitaka. Lakini ninachokiona kuna utofauti ambao wanaofanya tusielewane mimi na yeye.
Sawa. Umesema kuna vitu ambavyo anakufanyia unahisi kabisa kuna ugomvi ambao anataka kufanya na umedai kwamba hatakuweza. Dalili gani ambazo umeziona kwamba ukaona huyu sasa hivi ana vita na mimi? Amekufanyia vitu gani Pastor Ezekiel Odero?
Odero, cha kwanza yeye kuna kitu anachokitaka ambacho kipo kwangu, na hicho kitu akikipata, hicho kitu ni kikubwa sana, na mimi nishawahi kumwambia kwamba hiki kitu nitakaa nacho mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, ila wewe ukiwa nacho utasumbua watu wengi sana. Ila sasa hiki kitu yeye ndio anakitaka, na ndio maana kuna ugomvi baina yake mimi na yeye. Kwa akikipata hiki kitu anakuwa mkubwa, hata mimi sina uwezo wa kumfikia, na ndio maana anaanza mishemishe za kuniua mimi, lakini hatoweza.
Mpaka sasa hivi ameshafanya vitu gani ukahisi kabisa huyu anataka kuniua mimi? Yaani ameshafanya vitu gani?
Cha kwanza, Yeye familia yangu naona ameshaanza kuisumbua sana, ambaye watoto wangu ameshaanza kuwatupia makombora. Halafu haya makombora kila nikiangalia kwamba ni Odero anayefanya hii kazi.
Okay. Mtazamaji, ni kuombe kama.